Ex wangu anataka nibonge na yeye. Ex wangu anataka nibonge na yeye.
Ex wangu.
Nakuuliza swali.
Yeah, uliza. Feel free.
I hope siku hizi ulipata job poa.
Yeah, not really a job, but I'm self-employed. Yeah, I have a
Tangu lini? Nileta tu kisafasafa tu hapa juzi juzi.
Yeah, Mungu alinionekania nikaanza business. I have an executive barbershop with massage.
Hebu rudia.
Executive barbershop, Massage parlor, nail bar, hizo stories za salon and stuff.
Yeah.
And then I also have a boutique, Ngara.
Wapi huko? Wapi huko? Yeah.
Yeah.
Hiyo ni poa.
You should visit.
So siku hizi uko sawa? Uko na doo?
Yeah. Kwani ulikuwa unanipenda juu ya do?
Sikuwa napenda pesa, ni pesa ukuwa nazo.
Sawa. So, have you changed in terms of cleanliness? Siku hizi wewe ni msafi.
Kai.
As in hata huko unanifulia.
Nakufulia kama nani?
Eh?
Sikuwa wife, sikuwa mbosh, shida ni nini? Hiyo time ningekuwa wife, ningekuwa nakufulia, but for now no.
Okay. So mi niende job, wewe ukae hapo hivyo nyumba ikuwe chafu.
Kwani mimi ni mboch?
Si uko na mikono mbili, hata unaweza toka uwaso. So unataka nikuandikie mbochi?
Yeah, maybe. But mi siwezi fulia mwanaume by the na hujanioa.
Na hata bado hatujapata watoi.
Ungekuwa umenioa ni sawa, ina make sense, but for now no.
Eh?
Si kazi yangu.
Vyombo kushinda hapo kwa sink, vyombo kushinda hapo kwa sink.
Hiyo si kazi yangu by the way, si kazi yangu. Hiyo ni kazi yako, nyumba si yangu, nyumba ni yako.
Unajua hiyo pia inaonyeshanga vile msee ameraisiwa.
Mi si mboch. So kwa slave ndio kuzaliwa vizuri.
Wa! Nani aliraise huyu dem? Huh? Mi hujiuliza tu, yani nani alimraise? Unajua lakini naelewa mama yenu amewaspoil. Mmekaa tu hapo hivyo ati mbochi ndiye anafanya kila kitu.
So nikufurahishe mi nibaki nikiumia, niharibu makucha yangu nikikufulia.
Ah, hiyo nayo ilikuwa ufala.
Hey, make sense.
Ha? Hapa si story na mbochi. Hapa story ni kawe ni mchafu, wewe ni mchafu.